Na asante sana kwa kuendelea kusikiliza ama kutazama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia maradhi ya figo. Ndani ya studio ninaye Daktari Koech, ninaye mtaalamu wa afya Priscilla, na upande huu pia Katini ambaye amewekwa figo nyingine. Tunavyozungumza hivi sasa, Katini yeye ana figo tatu. Atatueleza, atazidi kutueleza tu namna gani ambavyo maisha yake yanaendelea, manake hayuko kawaida sisi tukisikia, lakini je, ni kawaida kimatibabu? Daktari pia atatufafanulia. Kabla kwenda huko, daktari, kuna maswali ambayo alikuwa tumeulizwa hapa kabla tuende kwenye mapumziko. Kuna huyu ameuliza, kama mzazi wangu aliugua ugonjwa wa figo, mimi naweza kupata? Nafikiri hapa tunarudi pale pale katika kuangazia ni yapi ambayo yanachangia mtu kupata figo, risk factors ambazo pia utatufafanulia. Alafu pia anauliza, je, naweza kuwa na mimba salama nikiwa na kidney failure?
Yeah, asante sana kwa hiyo swali. So ukiwa na familia ya watu wenye shida ya figo inakuweka katika hali ya hatari. It puts you at risk, at a higher risk ya kupata kidney problem compared to mtu mwenye hana familia ya shida ya figo. So kama umekuwa na mzazi ambaye ana ugonjwa wa figo, inamaanisha kuwa wewe uko hatarini na unaweza pia kupata ugonjwa wa figo. And that's why mtu kama wewe unatakana uende check up, uende upimwe pressure, upimwe sukari, uangaliwe na daktari, na at least uende once a year after that, kama hakuna shida, wafuatilie so that in case kidney problem ianze, wanaweza kuitatua na kuitibu mapema. So kama uko na familia ya shida ya figo, ni ya maana sana uende check up.
Yako si tafadhali, kumaanisha wewe lazima ufuatilie matibabu.
Yes.
Okay.
Number two, kuhusu kama inawezekana kupata mimba baada ya kupata shida ya figo. So hapo hiyo swali ina upande mbili. Number one, wanaume. Wanaume wanaweza kupeana mimba kwa kusema wanaume hawana shida. Although itakuwa ngumu kidogo, itachukua muda ndio mtu kama huyo aweze kumpa mwanamke mimba.
Daktari, ngoja kidogo kabla ueleze. Kumaanisha kwamba iwapo wanandoa wamekaa pamoja pengine kwa muda alafu hawajapata mtoto, hiyo pia inaweza kuwa ni sababu moja mume pengine anaweza kuwa na matatizo ya figo. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya hali ambazo zinafaa mtu ende akachunguze.
Inaweza kuwa mojawapo ya shida.
Okay.
Although shida ni mingi. So kwa wanaume si shida sana, lakini kwa wamama kupata mimba ukiwa mama na uko na shida ya figo huwa ni ngumu. Na hata hivyo ukipata mimba uwezekano wa mimba kufika
Kukomaa.
kukomaa, yes, huwa ni ngumu. Na hiyo njia ya mimba huwa ni ngumu sana. Huwa mtu anapata pressure, miscarriage, na hata ukizaa huo mtoto atakuwa mdogo, hawezi, ana nguvu ya kusurvive hiyo the first day. So anakuwa premature na ni wadogo. So huwa tuna advise ukiwa na shida ya figo, chunga na utumie njia zilizofaa kulingana na daktari wako wa kujikinga na kupata mimba.
Sawa sawa, tukiwa hapo katika kujipima, pengine tueleze zile hali ambazo zinamweka mtu katika hatari, mbali na yale maradhi ambayo tulikuwa tumezungumza hapo awali. Maanake bado maswali yanakuja, je, nani ambaye anaweza kupata maradhi ya figo?
Yeah. So the risk factors ama yale inaweka mtu katika hali ya hatari ya kupata figo. Of course, like we said, ni ukiwa na ugonjwa wa sukari uko katika hali ya hatari ya kupata shida ya figo. Ukiwa na high blood pressure uko katika hali ya hatari ya kupata figo. Ukiwa wewe unatoka katika familia ya watu wenye wamepata shida ya figo uko katika hatari ya kupata figo. Ukiwa unavuta sigara uko na risk kubwa ya kupata shida ya figo. Ukiwa unatumia pombe excess uko na hatari ya kupata sukari, uko na hatari ya kupata pressure, and then pia uko na hali ya hatari ya kupata shida ya figo.
Ukiwa na ugonjwa wa moyo pia inakuweka katika risk ya kupata shida ya figo. Ukiwa na magonjwa fulani kama ugonjwa wa HIV, ugonjwa wa hepatitis B na magonjwa mengine pia yanakuweka katika hatari ya kupata ugonjwa wa figo. Kama ulizaliwa premature, ulizaliwa kabla ya wakati, how do you say? Ukizaliwa kabla ya mwezi 9, wale wenye walizaliwa wakiwa wadogo kabla wafike mwezi 6, wanakuwa na hatari kubwa ya kupata ugonjwa wa figo compared na mtu mwenye alizaliwa baada ya mwezi wenye walifikisha miezi 9 kwa tumbo ya mama. So watu kama huwa tuna advice, ukiwa na hiyo risk factors hiyo, wewe ni mtu unahitaji uende for checkups every year at a minimum. Uonekane na daktari, upimwe pressure, upimwe mkojo, upimwe damu na uangaliwe na daktari na upatiwe mawaidha na wataalamu kama Priscilla nutritionist wanakuadvise uchunge weight, uchunge chumvi, kiwango ya chumvi unayotumia na uangalie ni madawa gani unatumia, especially painkillers. Unapatiwa mawaidha kuhusu vile unaweza kutumia madawa kwa uangalifu.
Umezungumza kuhusu watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, premature babies. Yes. Pia hao wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu. Pengine hao ndio idadi kubwa ya wale watoto ambao wanakuja kupata ugonjwa wa figo baadaye. Na kama mzazi pale nyumbani ambaye amezaa mtoto kabla ya wakati, na hakika akisikia jambo hilo litakuwa linamshtua, ni hatua zipi ambazo anastahili kuzingatia ama mambo gani anastahili kufanya ili kumwondoa mtoto wake katika hatari ya kupata maradhi ya figo baadaye?
Yeah. Tukisema mtu wako katika hali hatarini haimaanishi kuwa kuna guarantee kuwa watapata shida ya figo. Inamaanisha tu kuwa hawa wana uwezekano wa kupata ugonjwa wa figo.
Kuna uwezekano.
Na kitu ya maana really ni kuenda check up na uangaliwe na wataalamu, madaktari, upimwe pressure, upimwe damu na mkojo, uangaliwe vizuri na upewe mawaidha yaliyofaa kulingana na hali yako. So living a healthy lifestyle is, hiyo ndio kitu ya maana sana. Chunga kilo yako, chunga chumvi, kiwango ya chumvi unayotumia. Be careful kabisa na madawa yenye unatumia na uende check up. I think hizo ndio vitu ya maana sana ya kufuatilia.
Sawa sawa. Kuna swali hapa limeulizwa, huwa anauliza, je, dalili za mapema za underage ni zipi? Na kushare kitanda na mtu ambaye anakojoa naweza kupata ugonjwa huo? Kwa sababu tumekuwa tukizungumzia kuhusu mikojo hapa kwamba ni mojawapo ya dalili, unaweza kuona dalili kupitia mikojo. Ugonjwa wa figo unaambukiza?
Ugonjwa wa figo hauambukizwi. Yes.
Haya, dalili za hawa watoto wadogo nafikiri ilikuwa tumezitaja, lakini pengine ziko tofauti.
Dalili
Dalili za watoto wadogo
oh, wakiwa na shida ya figo ni kufura really. Kufura miguu.
Kufura miguu.
Hiyo ndio dalili common sana kati ya adults, watu wakubwa na watu wadogo.
Sawa sawa. Na huwa anasema ningependa daktari atufafanulie kuhusu kidney stones na tiba yake ni nini?
Yeah, very good question. Asante sana kunikumbusha. So kidney stones inatokana na hali ambayo mkojo inakuwa ina maji kidogo ukicompare na chumvi ambayo iko ndani ya hiyo mkojo. Na sana sana huwa ni chumvi aina ya calcium inakuwa mingi ikilinganishwa na maji. So kwa sababu ya hiyo I dissolve ina form crystals and then kidney stones. Kitu ya maana sana kukinga ugonjwa wa kidney stones ni kutumia maji sana, especially tunaona kidney stones sana sana among watu wa coastal areas because pale maji haipatikani kwa urahisi na pia maji na chumvi nyingi, yeah, na maji ya kisima.
Maji ya kisima, wanatumia maji ya kisima kwa wingi.
So kwa watu kama hao ni very important to keep well hydrated, kunywa maji enough, especially wakati wa kiangazi na wakati wa Fasting kama Ramadan. We see a lot of kidney stones among Muslims around that time kwa sababu hawanywi maji ya kutosha.
Hawanywi maji vile inavyostahili.
So chunga sana, make sure unakunywa maji ya kutosha na uchunge pia kiwango ya chumvi ambayo unatumia because hiyo ndio ina contribute to the kidney stone.
Sawa sawa, Katini, nije kwako. Baada ya kufanyiwa yale matibabu ama ile taratibu ya kuweza kupatiwa figo nyingine, umetuambia kwamba una figo tatu, kumaanisha zile figo nyingine bado ziko pale, na daktari alikuwa amesema kwamba yamepatikana na maradhi ya figo, chronic kidney disease, sio? Sasa kama figo zile zilikuwa zina maradhi, mbona hazikutolewa pengine akapatiwa nyingine? Amewekwa na figo tatu, na pale pengine kuna uwezekano wa ile figo mpya aliyowekewa ikaathirika na zile nyingine.
Yeah, the reason why hatutoi figo iliyoharibika na ugonjwa ni kwa sababu hiyo operation itakuwa ngumu sana na yenye hatari, yenye haina maana. So kwa sababu ya hiyo hatuoni haja ya kutoa hiyo figo, na hiyo figo haina maneno, haitaumiza hii figo mpya. The only time tunatoa hiyo figo ni kama kuna infection ama kama inaleta uchungu na inatesa mtu, then tunatoa hiyo figo. But kama imenyamaza haina maneno, tunaweka figo nyingine mpya hapa kwenye upande huu na mtu anaishi vizuri.
Haya, Katini, baada ya kuwekwa hiyo figo nyingine, maisha yako kawaida ama kuna tofauti zozote ambazo unazihisi kwenye mwili wako?
Maisha kweli imebadilika. Kwanza chakula tulikuwa tunakula kabla ya dialysis ilikuwa na limitations nyingi sana. Sasa unakula chochote, lakini vile daktari alisema kwa kiwango. Kama red meat sili sana, lakini natumia white meat. So ni vyakula sana sana ndio imebadilika. Sasa niko na muda, I have a better quality life because ninaweza kutoka, ninaenda kama singeweza kwenda wedding za any of my friends or my cousins kwa sababu ya
Uchovu pia.
uchovu, dialysis. So sasa niko na better quality of life.
Kwa hivyo baada ya kufanyiwa hii hali, maisha yamebadilika, yamekuwa bora zaidi.
Yamekuwa bora zaidi.
Maanake mwingine angejiuliza kwamba kutembea na figo tatu jamani, si ni mzigo? Pengine anaona kwamba hii maisha yako yamebadilika, kwamba yamekuwa mazito, lakini ni kinyume hapa.
Unaona kama ukiwa dialysis unawekewa dialysis port. So iko mahali hapa, kama hii ilikuwa port yangu. Kwa hivyo uko na tubes zimetoka kwa mwili yako. Of course huna self confidence, hata utavaa nini ufunike, bado unasikia kwa sababu huwezi kudungwa kila wakati kuwekewa hizo tubes.
Ni kitu ambacho anatembea nacho kila siku.
Unaenda dialysis mara mbili ama mara tatu kwa wiki. So huwezi kutolewa kila wakati uwekwe. Pia kuna nyingine inaitwa
Fistula.
fistula. So hizo tubes ya safer kwa sababu unajua kila wakati ni lazima utaingizwa zile tubes kutoka dialysis machine. So this one is safer kwa sababu ya kupata uchafu, lakini yangu haikushika. So sasa mimi nilikuwa na hii nyingine. Kwa hivyo tubes zina protrude. So unazifunga zinafika mahali kama hapa. Kwa hivyo kila wakati kutembea na kitu kama hiyo, na unajua kuna vitu nyingi nje zinaweza kudhuru hiyo tubes when a infection. So hukuwa na quality of life, ungeweza kutoka easily. Sasa ninaweza kwenda mahali popote na napenda kuogelea. Wakati huo singeweza. So I have a better quality of life, of course.
Kwa hivyo maisha hayajabadilika sana, manake mazoezi unaweza kufanya kama kawaida, ama kuna mazoezi ambayo unaambiwa haya fanya, haya usifanye kwa sababu una figo tatu.
Vitu zile nzito sana ndio huruhusiwi kubeba, lakini unaweza kufanya mazoezi. Kuna vitu dangerous kama vitu unaweza kuanguka, unaadvisiwa tafadhali usifanye hizo vitu kwa sababu bado uko na hii figo na ni lazima uchunge hii figo mpya. Because the process of again either dialysis ama kwenda through transplant iko very It's very near, kwa sababu hii figo si yako na haitawahi kuwa yako. Ndio maana tunachukua immunosuppressants. Ndio mwili wako usijue uko na foreign body. Ndio maana unachukua hizo madawa za kusuppress
Kwa hivyo mpaka sasa wewe una dawa unatumia?
for life. Anyone on transplant atakunywa madawa for life.
Na daktari, tunaambiwa kwamba mtu akitumia madawa kwa muda mrefu yanaweza kudhuru figo yake. Madawa anayotumia wagonjwa wa figo nayo yako tofauti namna gani, ama kuna vile ambavyo mnayakinga?
Yes, kwa kweli hakuna chochote dunia hii ambaye haiwezi ikakudhuru, lakini ikitumika kwa kiwango iliyofaa na kwa in consultation with a doctor, huwa inamaanisha hakuna shida. Yes, we worry. Kama kungekuwa na njia ingine ya kutibu figo bila kutumia dawa, tungependa hiyo ikue, lakini kwa sasa the only way ni mtu mwingine kutoa figo, mwingine apewe. Then kwa sababu ni figo ya mtu mwingine na mwili wako inataka kuwa na vita na hiyo figo, huwa lazima umeze hiyo dawa.
Okay. So, haina madhara sana.
But haina madhara sana.
Sawa, katika vyakula Priscilla, ulituambia tununue maharagwe, tununue mchele, tununue tomato. Hizi nduma umeshatueleza kazi yake, viazi umetueleza kazi yake. Kuna vitunguu saumu, kuna hizi kachiri za viazi, kuna pilipili boga. Kazi yake ni nini katika diet ya watu wenye maradhi ya figo?
Asante sana. So kama vile Katana amesema, kuna hiyo wakati unaendelea na dialysis, kuna diet yenye unastahili kufuatilia, na wakati mwingi unapata diet yao iko limited. So kama venye tumesema, chumvi inakata cross, kuchunga hiyo chumvi. Si ati kwamba hawastahili kukula chumvi, but chumvi kidogo, but mostly unapata mwingine kwa sababu ya kufura miguu, kikula chumvi mingi inafanya fluid inakuwa accumulated, kwa sababu anakuwa na thirst sana. Sasa anataka kufanya nini? Kukunywa kunywa maji, na juu figo yake haiwezi toa hiyo mkojo venye inastahili, ndio maana unapata saa zingine chumvi sana sana tuna limit. But sasa kwa sababu ni wanadamu na chakula yao haistahili kukua boring, okay? Tuna advice kutumia herbs and spices ile natural. So garlic, ginger, anaweza kutumia mint, zile turmeric, but ile ambayo ni natural. Okay, so asinunue ile ambayo imekuwa processed, kwa sababu ile chakula ambazo ziko processed mingi yazo unapata iko na sodium iko juu. Kitu ingine ni aina za chumvi. So ile chumvi ambayo iko recommended ni hii chumvi ya kawaida ya meza, the ordinary table salt ambayo iko iodized. Unapata watu wengine wanataka kutumia salt substitutes. Kuna kama pink salt, kuna mwingine anasema anataka kutumia, huko kwetu Rift Valley wanaita munyu, wengine wanataka kuweka ashes kufanya chakula ikuwe tastier, but iko na risk sana kwa sababu ule mgonjwa ambayo ako na hiyo shida ya figo, figo yake haiwezi kuleta hizo electrolytes venye inastahili. So akikula hizo substitutes zina contain a lot of potassium na inaweza kumdhuru. Potassium ni important, lakini ikiwa kwa kiwango ya juu inaweza kuleta madhara ama hata inaweza kufanya uage dunia. Okay?
Kwa nini chumvi hii ukatuambia tuitafute?
So hii sana sana nataka kueleza juu ya salt substitutes, alright? Wakati kama hii pink salt, kuna hizo zenye tumesema hata ashes na hizi yenye tunatengeneza nyumbani, una mix miti sijui na nini ndio uweke kwa food ikuwe tastier. So hizi salt substitutes, they are not the best. Ile chumvi yenye ni better ni hii chumvi ya kawaida tu, but pia ukitumia unakumbuka unazingatia nini kiwango ambayo inastahili kutumika. Sasa kitu ingine ni kwa mboga na matunda. Mboga mingi na matunda mengi yana contain hiyo kitu tunaita, hiyo chembe chembe tunaita potassium. Na ndio tulisema kuna cooking methods ambayo unaweza kutumia hizi mboga ili waweze kufaidika, kwa sababu unapata sana sana watu wengi wenye wako na shida ya figo wanaelezwa wakule tu cabbages. Okay? Sasa mtu mwingine haezi, Katana amesema hapa yeye haezi enda, hangeweza kwenda masherehe juu hawezi kukula At liberty hizo chakula mingi zenye ziko hapo. So kuna cooking method tunaita leaching ya hizi mboga, na leaching inafanywa kwa mamboga, inaweza fanywa kwa vitu kama nyanya, inaweza fanywa kwa vitu kama viazi. Okay? Ndio kupunguza hiyo levels ya hiyo vitu tunaita potassium, ndio isiweze kumdhuru huyu mgonjwa. Ndio maana unaona diet yao mwingine anashindwa kuzingatia hizo cooking methods, so ana prefer ile nikuwe safe, wacha nifanye nikule hizo cabbages. So chakula mingi yenye iko na hii potassium ni kama gani? Kuna green leafy vegetables, matunda kama ndizi iko na a lot of potassium. I believe hii watu wengi wanajua. Na ndio unaona wakati wanafanyiwa hiyo dialysis, mostly hawawezi kutumia matunda kama ndizi, avocado na machungwa. Hiyo ndio matunda mingi yenye iko na potassium ya kiwango ya juu. Na kwa sababu between one dialysis session, kama anafanya, kama sema alikuwa anafanya Wednesday and Saturday, hiyo between hizo siku uchafu ina accumulate kwa mwili. Hiyo uchafu ina include vitu hizo kama potassium, na ikienda juu sana inaweza kumdhuru. Ndio maana unapata wakati mwingine wanaeleza wasitumie matunda kama hizo, lakini mboga wanaweza tumia hiyo cooking methods ya leaching. Vitu vingine ni kama legumes. Legumes ni maharagwe na aina za maharagwe, lentils, vitu kama peas. Sijui kwa Kiswahili hizo legumes, a lot of legumes zina contain pia hiyo kitu tunaita potassium. So vitu kama hizi dried beans inastahili kusokiwa for 12 good hours. Ndio ikishasokiwa amwage, aoshe, amwage hiyo maji ndio ichemshwe, na wakati wanachemsha inastahili kuwekewa maji mingi yenye inafunika hiyo chakula. That is what we call leaching kwa mboga, kwa hizi tomatoes, potatoes. So hizo ni vitu ambayo inasokiwa kwa maji mingi, kwa sababu hiyo potassium is water soluble, so itaenda kwa inayeyuka ikienda kwa hiyo maji.
Inayeyuka. Sawa sawa. Daktari, kuna mtu ameuliza, je, NHIF inagharamia katika matibabu ya figo?
Yeah, naam. NHIF inagharamia matibabu ya figo kwa njia mbalimbali. Tuanze na dialysis. Ukiwa unahitaji dialysis na umejiandikisha na unaendelea kulipia NHIF yako, NHIF italipia dialysis yako fully. As long as unaenda mara mbili kwa wiki, isipite hiyo mara mbili kwa wiki. Na kwa watu wengi hiyo mara mbili kwa wiki inatosha. So NHIF inalipia dialysis fully. The other way is kama una shida ya figo lakini uhitaji dialysis, itategemea ni kadi aina gani ya NHIF unayo. Kama ni kadi ya kawaida haitagharamia vitu fulani, pengine itagharamia pesa ya daktari katika hospitali fulani, na lakini itabidi ulipe tests. Lakini kama una kadi ya comprehensive ya wafanyikazi wa serikali inagharamia kila kitu. So inategemea na hali yako ni gani. Kama unahitaji dialysis, yes, NHIF italipa fully. But kama unahitaji consultation na blood test, inategemea ni NHIF aina gani, kama ni ya mtu wa kawaida ama ni ya mtu wa comprehensive cover kama wafanyikazi wa serikali.
Sawa sawa, asante daktari. Wacha tupate mapumziko kidogo, alafu tutarejea baada muda usiokuwa mrefu. Maswali endeleeni kuyatuma, mengi hapa ametumwa, lakini naona mengine ni yale ambayo tayari daktari ameshayajibu. Alafu tukirudi nitamwomba mwelekezi huko juu aweze kutuwekea nambari za simu iwapo kuna mtu ambaye anataka kupiga simu moja kwa moja, tumpatie fursa hiyo. Usende mbali, Jukwaa la Afya linarejea muda usiokuwa mrefu.